Tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi, tunarudi katika mila zetu na tamaduni zetu. Anayekwenda kutafuta maji ni mama, anayekwenda kutafuta kuni ni mama, hususan kwa mazingira ya vijijini. Lakini hata mazingira mjini, anayetafuta mkaa sio baba, anaye hata gesi imeisha, baba hahusiki, baba hajui. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba swala la jicho la jinsia kuingizwa katika mipango, mikakati na sera ni la muhimu zaidi. Kwa hiyo tutoe wito kwa serikali yetu sikivu ambayo tumeona kwa kweli kama ofisi ya makamu wa rais tunafanya kazi nao vizuri sana, na kwa maana hiyo tuna mategemeo makubwa kwamba baada ya kikao cha leo, lakini leo tumefanya press release Mwanza, wadau kama sisi wamekaa na serikali. Kwa hiyo kuna tamko la kupitia waandishi wa habari limefanyika Mwanza. Leo sisi hatukuweza kufanya press release kwa sababu ya tumegawana kwamba wenzetu wafanye press release kule Mwanza. Lakini pia haitaishia jitihada hizi hapa. Tuna Climate Change Marathon ambayo pia tunaomba tuitangaze kwa mara ya kwanza. Climate Change Marathon inafanyika Tanga. Kwa hiyo tunasema kwamba leo ndo tuseme baada ya mkutano wa COP sisi tumeanza mwendo. Na hatujaanza mwendo peke yetu, tumeanza mwendo na wenzetu halmashauri ya jiji la Tanga kuanzia ngazi ya kata, na tunaamini sasa wa ngazi ya kata watashuka kwenye ngazi ya mtaa, lakini tunaamini hao halmashauri watapeleka hii ajenda mpaka katika ngazi ya mkoa, na mwisho wa siku tunatamani kuona mkoa wa Tanga unakuwa kinara katika kupambana na athari mbaya za mabadiliko ya tabia. Kwa kweli sisi tumeondoka na azimio la mashirikiano, na tunashukuru sana halmashauri ya jiji la Tanga. Sasa tumeambiwa tayari kuna kitengo kinachojitegemea ambapo afisa mhusika anaripoti kwa mkurugenzi. Hii imekuwa ni faraja kubwa sana kwetu, na sisi tumefurahi sana kwamba sasa serikali inatazama. Unapozungumzia mazingira ndio maisha yenyewe, na unaweza ukazungumzia mabadiliko ya tabia nchi ukaacha mazingira pembeni. Kwa hiyo ndio kusema jicho letu sisi ni kuanza pamoja, twende haraka, moja kwa moja. Wanasema ukitaka kufika haraka nenda peke yako. Mimi ni kutekeleza kitu kwa mapana na kikaleta mashiko, lazima mshirikishane watu wengi. Kwa hiyo jicho letu sisi tunasimama kwenye jicho la kijinsia, mipango yetu iakisi jinsia. Na tunapozungumzia jinsia kumekuwa na upungufu wa tafsiri. Sasa hivi tunapozungumzia jinsia tunamzungumzia mwanamke, tunamzungumzia mwanamume, tunazungumzia kijana, tunazungumzia mtoto, lakini pia tunazungumzia watu wanaoishi na ulemavu na vile vile tunazungumzia wazee. Kwa hiyo hiyo ndio jinsia ambayo sisi tunaileta katika mtazamo wa kuzungumzia masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tunajua kwamba ikitokea hata maporomoko, mzee hana uwezo wa kukimbia. Ikitokea maporomoko, mtoto hana uwezo wa kukimbia. Lakini akitokea mafuriko, mama hawezi kukimbia akamwacha mtoto nyuma. Rai yangu kwa serikali ni kuona namna gani tumetoka COP28 na tumeona mataifa mbalimbali yakipiga kelele kukosekana kwa rasilimali fedha. Lakini mimi niseme kwamba Waswahili wana msemo kwamba kimfaacho mtu ni chake. Niseme kwamba serikali yetu kama iliweza kutenga 10% ikaweka kwa ajili ya kwanza ilikuwa ni kwa wanawake tu, lakini baadaye ile 10% ikagawanyika ikapelekwa kwa wanawake, vijana na watu wanaishi na ulemavu kwa mgawanyo wa 4% 4 2. Mimi nitoe rai, bado serikali yetu haijachelewa. Hatuwezi kutegemea cha ndugu, nasema mtegemea cha nduguye kufa maskini. Sisi kama vyanzo vyetu vya ndani, kwa nini serikali isitengeneze sheria itakayoonyesha au itakayoelekeza halmashauri zetu kutenga angalau 1% ya mapato ya ndani ili tuweze kuleta katika basket fund ya kusapoti hizi afua zinazohusiana na masuala ya jinsia na mabadiliko ya tabia nchi. Huo ndio wito wangu, lakini ni wito kuhusisha sekta binafsi, kwa sababu na zenyewe pia zinatakiwa zichangie katika kuhakikisha kwamba sote kwa pamoja tunajenga ustamilivu na umilivu wa mabadiliko ya tabia.